Ni wasaa mwingine tena mzuri wa kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile sabuni za miche pamoja na sabuni za vipande. Karibu sana nikualike, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Lakini pia nimeweza kuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, na kuna kitabu nimeandika kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni vitabu kwa pamoja vinaweza kukusaidia na kukupushi mahali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na ujasiriamali. Vile vile nina darasa WhatsApp kwa wale watu ambao wanapenda kujifunza zaidi ujasiriamali. Utanitext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Karibu sana, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video yetu. Hizi msikilizaji ni donge za sabuni za miche, lakini lengo letu tunatoa sabuni za vipande. Haya ni madonge ambayo yamekwisha kuganda katika moldi ambazo tuligandisha siku ya jana, na niliupload video hapa nikaweza kuwaonyesha. Hasa donge hizi za sabuni zimekwisha kuganda, na hapa tunaweka vipimo kwa ajili ya kukata, kutoa siles, kisha miche. Mwisho wa yote tutapiga muhuri alafu tutoe vipande. Sasa katika ukataji tunakataje msikilizaji? Upande wa kwanza tumekwisha kuweka alama kwa kutumia vibao hivi hivi. Baada ya kuweka alama tukahamisha vile vibao upande wa pili. Kwa hiyo kuna kupanga mshipi huku. Huku tayari nilishaweka alama kwa kutumia vibao hivi hivi. Baada ya kuweka alama basi nahamisha vile vibao na vileta upande wa pili. Kwa hiyo huku kila nikiweka mshipi au kamba ya kukatia katika alama, na huku ninaikandamiza vizuri kwa kutumia vibao vile vile ambavyo vina vipimo vya miche yetu ambayo tunataka itoke, basi tunakata. Sasa hapo tumekwisha kugawanisha donge, na kama unavyoweza kuona katika video hii, ili donge tumekwisha kukata katikati. Kuanzia katikati kushuka chini, maana yake tumekata slice tayari. Sasa kulingana na idadi ya vibao vyetu, basi hii itasubiri mwisho kabisa. Yes, slice ni hizi hapa msikilizaji. Ukiambiwa slice za sabuni, basi ni haya mapande ambayo yametoka katika donge la awali kabisa. Yes, baada ya hapo sasa tunaenda kumalizia hili hapa kulikata. Kama kawaida msikilizaji, hatua ya kwanza tunapanga vibao, tunaweka alama. Yes, tukiweka alama tunatoa kibao kimoja, tunaweka alama, tunatoa kibao kimoja. Baada ya hapo hiki kibao tunakitoa, tunavitoa vyote, tunavipanga katika ule upande ambao hauna alama. Angalia vizuri hapa, na vipanga tena vibao huku hivi hivi vibao ambavyo navitumia. Karibu ukipenda kujifunza zaidi kupitia ujasiriamali. Tunaamini kwamba watu wengi tunaendesha maisha, watu wengi tunafanikiwa, itategemeana na ukubwa gani ambao unafanya. Lakini nataka nikusisitize msikilizaji, mtazamaji ambaye unapenda kunifuatilia, usithubutu, usifikiri kukata tamaa katika maisha yako. Haijalishi mara ngapi umejaribu, lakini bado una nafasi ya kusimama na kuanza upya na ukafikia ndoto zako. Yes, baada ya hapo msikilizaji, yale madonge tunayachukua, tunaanza kukata miche kama inavyoonekana katika video yetu ya siku ya leo. Nakata miche namna hiyo. Miche, nachukua donge lingine tena. Hii hapa ni miche msikilizaji. Unaweza ukagonga muhuri hapa ilipo na ukapeleka sokoni na ukatoa bidhaa zako nzuri kabisa na ukapata soko pana la sabuni zako za miche. Yes, nachukua donge lingine tena, nikisukuma hivi maanake nimekata. Na hii ni meza ambayo mimi naitumia ya kijasiriamali na ina uwezo mzuri wa kutengeneza miche zaidi ya 5,000 kwa siku. Spidi yako tu mwenyewe, hata kama ni 10,000, ni wepesi wako wa mkono wako tu. Kwa hiyo karibu, ujasiriamali ni ubunifu. Usikate tamaa, usiwasikilize watu walioshindwa, usiwasikilize watu ambao mbele yao wanaona ni giza kila siku. Jitahidi kuona tofauti na wao wanavyoona. Kama wao wanaona kwamba hakuna mpenyo, basi wewe jitahidi kuona kwamba kuna mpenyo. Wakikwambia hauwezi, ni wao wanasema, sio Mungu anasema. Kwa hiyo usikatishwe tamaa na mtu yeyote yule ambaye yeye ameshindwa. Baada ya kutoa hiyo miche msikilizaji, tunaenda kupiga muhuri. Kama unavyoona, tunapanga muhuri wetu vizuri kabisa katika mche. Baada ya kuweka hapo, tunagonga. Yes, tunagonga, tunagonga, tunageuza upande wa pili.
Ukigonga upande wa kwanza ile miche unageuza upande wa pili. Msikilizaji, hii project unaweza ukafanya popote. Yamkini uko mahali unapenda kupata darasa la ujasiriamali. Tuna option mbili. Tuna option ya vitabu online, hata hard copy pia tunavyo, lakini pia tuna darasa online ambapo unaweza ukajifunza vizuri kabisa hatua kwa hatua, ukapewa pia connection, ukapata usimamizi mzuri wa uzalishaji hatua kwa hatua, vipimo na kila kitu ambacho kinapaswa kufanyika katika ujasiriamali. Vile vile mnaweza mkawa kikundi, mkamwita mwalimu popote akafika mlipo. Yes, kwa kikubwa katika hayo yote ni mawasiliano kufanyika. Sasa msikilizaji, unaweza ukaona hivi, mfano ikiwa napenda kupeleka sokoni zikiwa miche, manake naziweka hivi zilivyo, naweka kwenye nailoni, nafungasha kwenye maboksi, napeleka sokoni. Lakini kwa sababu lengo letu katika video ya siku ya leo si kutengeneza miche, bali ni kutengeneza vipande kama vinavyoonekana. Yes, kwa hiyo nachukua ile miche tena, imekwisha kupigwa muhuri, naileta tena kwenye mashine na seti size ambayo ninataka. Basi ninasukuma vile vipande na kupata nasukuma ile miche na kupata vipande ambavyo viko size moja. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Ulikuwa na mimi Mwalimu Almasi, nimekuandalia vitabu vitatu vya ujasiriamali. Kuna kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kingine kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kingine kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani. Kwa karibu sana kwa mahitaji zaidi, namba zangu za simu nimekuandikia hapo.